Bana, kwenye uzinduzi wa album ya Better Man ya Kenrazy, tumefanikiwa kutana na moja kati ya wasanii ambao pia ana mchango mkubwa sana kwenye game la mziki hapa 254. Wewe unamjua DNA. Huyu jamaa bila Banjuka nadhani kwamba kuna uwezekano ungewahi kumjua. DNA inakuwaje?
Fiti sana bro, kwaje?
Kama kaa?
Nashukuru kama dawa bro.
Bana, mimi nafurahia sana kukutana na wewe. Unajua, acha nianzie nyuma kidogo. Naambiwa kwamba apart from kazi ya Femi One na Mejja, ngoma pekee ya Kenya ambayo ilishaifanikiwa kukaa on trending muda mrefu miaka zaidi ya 10 Tanzania ni Banjuka.
Kweli.
Hii wanga inakuheshimisha kiasi gani bana?
Nafurahia sana.
Ehe.
Show za Tanzania. Tanzania nimeingia mikoa yote.
Ehe.
Tour za Fiesta nimezunguka nikatoa na Kofi na nani, so ilinibariki sana. Tanzania nilipokewa vizuri sana. Tanzania is second home for me.
Au sio?
So mi napenda sana. Rest in peace to my homie Mangwea na kwa marafiki wangu wote wa yani brother yani.
Ehe. Alikuwa ni mwanao sana. Au sio?
Shout to my nigga AY. AY ndo aliniingiza Tanzania mtu wa kwanza. Nashukuru bro.
Ehe.
Yeah.
Wakati ulikuwa unazunguka huko na grandpa nikajua labda Refiga alikupeleka huko wa kwanza, kumbe ulikuwa ushapenya already.
Ilikuwa tour ya pili. Unajua mi bro niko na yani mimi ni kama chameleon fulani. Yani career yangu imekuwa mara moja, mara mbili, mara tatu, nimepiga nyimbo za gospel, nimepiga hizi yani bro naenda nayo yani.
Au sio?
I do my thing. So Ref niliingia naye vile tulibang mara ya pili na Fimbo Chapa and all those songs.
Ehe.
Yeah.
Lakini kabla ya Fimbo Chapa, of course kuna ngoma ambazo ulikuwa umetembea nazo wakati Jomino ilikuwa inakuja.
Yeah.
Sound yako nyingi ilikuwa ni Jomino, na wakati huo nakumbuka ndio mlifanikiwa kukutana kina Kenrazy, kina DNG and way back.
Yeah. Yes.
Mimi nataka niambie tu, una feel kabisa kwamba mlipoteza identity ambayo mlikuwa mmekuja nayo sababu mlikuwa mmeibeba industry vizuri sana. Do you think kuna kitu kilipotea hapa katikati?
Me I think kwa kipindi chetu bro tulifanya kazi yetu. I don't think kuna hii mziki bro ina evolve bro. Hauwezi shikilia kitu forever. Kuna sound ya hiyo time, hiyo sound inafika mwisho. Kuna kuja na sound mpya kama sasa hivi ile Afrobeats iko juu, dunia mzima sasa ndio mziki kubwa. So mziki ina evolve na siku ikifika imefika. Mi wakati wangu bro nilicheza kama mimi. So as the sound changes nafurahi nikiona wengine wamekaa na sound tofauti. Siwezi furahi kuwe same, itakuwa boring bro. Yeah.
Unajihisi kabisa kwamba DNA una fit in kwa hii sound na hii evolution ambayo tumekutana nayo?
Mimi najihesabu kama 5-star chef.
Aha.
Yaani mimi ndio mpishi. Si watu waniambie chonga hivi. Ni mimi nasema mimi kibazu naichonga hivi. So siwezi jaribu kufit kwa sound ya sahi. Kitu naweza fanya ni kufanya the best music naweza fanya. Na achia Mungu na mafans bro. Yeah.
Unakubaliana na kauli ya Bahati kwamba tumeruhusu mpaka majirani anakuja kulala na bibi zetu kwa hii industry?
Ndivyo alisema?
Alisema kwamba
Kwamba mziki wa Kenya sasa hivi haupo kabisa na kwamba Wakenya wameacha kuimba, hakuna wasanii hapa nchini Kenya. Je, unahisi kwamba Bahati anachokisema ni kweli?
Sikubali. Watu wanaimba bana. Sijui kama waoni Sauti Sol, sijui kama waoni Otile, sijui kama waoni Khaligraph, sijui kama waoni hii movement ya Gengetone, sijui Masauti, it's too fresh. Yani game ya Kenya sahii wasanii ni wengi sana, Nyashinski, Wakadinali, Nadi, it's too many artists. Kwa hivyo kitu wanaweza sema ni ati wasanii wa Tanzania wameingia international kwa ukubwa, soko international kwa ukubwa kuliko wasanii wa Kenya for right now. Na kwa hiyo napigia Diamond saluti, mwana Badman, because hii kugawanyisha Kenya, Uganda, Tanzania, hiyo ni mambo ya kitambo bro. Music is music bro. African music is African music bro. Diamond na tuseme Diamond for example amegonga na amapiano sana. Amapiano ni sound ya South Africa bro. So hiyo ndio kusemaje, yani itakuwa ni kusema Diamond anaiga wasanii wa South Africa ama anacheza na sound ya sahi. I think tuko wote. So sikubali ati Kenya hakuna wasanii, but nakubali TZ iko juu. Nakubali. And we are brothers, shida iko wapi?
iko tu sawa.
Haina noma bro. Yeah, iko sawa.
Okay?
Bwana, tukizungumzia bado mziki wa Kenya, kumetokea vijana wadogo ambao sasa hivi wanaimba gengeton mbali na genge ya kitambo.
Yes.
Wewe kama DNA umechukua part gani kuweza kuwalea ama kuwakuza vijana hao wadogo?
Gengetone haiku need kukuzwa na mtu bro. Ilikuwa tu wave yake yenyewe ikaenda. Na kulitokea malebo zenye zilisajili wasanii wa Gengetone. Mziki ulipokewa vizuri. So for me wakati huo nilikuwa na studio fulani, but By the time naalika wasanii wa Gengetone tufanye project, ikakuwa sasa imebidi mi kwa hiyo biashara nimetoka. But Gengetone mi nilifurahia sana. Kuna wale walipiga wakasema, "Oh, Gengetone hivi, Gengetone hivi." Mi naona movement ya street yenye watu wamependa. Na Gengetone unajua hakuna mtu aliicheza kwa redio kwanza, iliingia kwa street yenyewe, ikabidi radio imecheza. So mi nakubali Gengetone sana, bro. It's the evolution of music, bro. Haizi kwa kila siku ni DNA, Jua Kali, Nameless. Wacha madogo pia wa shine na leo next tena wa shine, ndio tunaishi, bro. Yeah.
DNA, kuna kipindi uliokoka ukaingia kwenye mziki wa Injili alafu ukachomoka ukatoka mzee. Tunashangaa DNA bado ana ule uokovu ama ilikuwapo ni tueleweshe kidogo.
Wokovu ndio kusema nini, bro?
Sasa wokovu utajua wewe sababu ulishuka kabisa.
Wewe niambie wokovu ndio kusema nini?
Haya, acha tuachie na wokovu tuongelee mziki wa Injili, maana ulipiga Mtoto wa Sonko na ilikuwa ni bonge la song.
Nilipiga. Big tune, bro.
Kabla Grandpa ije ikubebe tena. Kuna uwezekano utarudi huko huko.
Bro, mimi yani life yangu imekuwa yani ni kama movie ya Rambo, bro. Kwa hivyo kipindi hicho nilikuwa na issues fulani, bro. So nilikuwa natafuta Mungu because I had these challenges. Yani maisha ilikuwa kulikuwa na mambo mambo.
A lot of things, yeah.
So nikatoa wimbo wa kushukuru Mungu. But baada ya hapo nikaona kila napoenda mahali people want me naimba nyimbo za gospel pekee. Ama watu wananiambia, "Wewe mbona usikuwe hivi ama imba za kanisa pekee?"
Wanapenda zaidi.
So mi nikajiuliza, kwani Mungu anapenda watu fulani pekee na watu fulani pekee? Nikasema, no, God loves everybody. Kwa hivyo mimi napenda Mungu, lakini na kipaji changu naweza gonga nyimbo ya club, naweza gonga nyimbo ya kumtukuza Mungu. I think it's okay. So for me, mi najihesabu kama mtu anaogopa Mungu na anamtii Mungu, lakini nacheza staili yangu vile mimi nataka.
Okay. Back to you bana.
Yeah.
Kenrazy anazindua album leo.
Badman.
Better Man.
Yani, if you don't know, let me tell you, Kenrazy is one of the best performers in the history of Kenyan music. Ni vile yeye mwenyewe hajipigii nduru yake, hajipigii siasa yake, but Rezi is one of the best performers in the history of Kenyan music. Si ati nini. Nafurahia sana, I'm looking forward to today. Yo bro, best of luck. Ndio umeanza career wave ya pili, let's go.
Kuna ngoma ya Kenrazy wanga unakaa unasikiza mpaka unajiambia wa. Huyu mwamba kafikiriaje mpaka kutoa hii ngoma, yani wage na kuchizisha kinoma.
Unajua mi nilikuwa na Rezi ya hapo mwanzo kabisa. So nilimeet na yeye, yani nikimeet na yeye mara ya kwanza tayari alikuwa na hiyo banger yake Tichi. So nilimeet na jamaa mwenye ameshaji set kimziki. But ile ngoma yenye nasemaga "God damn bro, si hata nguniekea verse," ilikuwa hivyo ndio kunaendanga. But hiyo time nilikuwa States nikifanya mashow, so wakiwa studio me I was away. But that's my favorite Rezi song.
What about you? Huu mwaka tunategemea nini mzee kutoka kwako?
Bro, mi unajua na yani TikTok tu ndio natesa, bro, na scrutinize na chambua mazee. But sai because of being in the game nimeona yani naweza fanya more than one thing. So with time unaenda ukichange pia vitu unapenda. So nashukuru kwa vile mambo ilikuwa. Sina hamu ya kukua ati ule megastar, ati yeah, the biggest in the game. Sina interest na hiyo. I have other things zenye zinanifurahisha, but bado mziki napenda sana, bro. So this year ndio nitaangusha projects, but yani sina ile mi nishakuwa bazo.
Hauna pressure.
Naitwa na style yangu, speed yangu. Nice, nice and easy.
Au sio? Haupangii. Umejiita nani chef?
Chef, the big Yaba, five star, Mr. OK, let's go. D to the N, man, a bad man, let's go.
Au sio? Bwana, tukizungumzia wasanii ambao wamekuwepo kwenye game kwa muda mrefu, wewe ni miongoni mwa wasanii ambao wanatajika sasa hivi kihela, bado uko sawa. Kuna wale wengine ambao kidogo mfukoni mambo yanachemka. Je, unahisi kwamba DNA amekifanya nini ili kuweza kustahimili na kuweza kuwa miongoni mwa wasanii ambao wanatajika kimfuko?
Mi siwezi sema okay, story ya kimfuko unaweza sema, unajua shule hatufundishwi mambo ya pesa, bro. So hata ukipata pesa unapiga blunder rahisi sana, bro. So siwezi nikamcheka mtu mwenye ati do ilimkatikia ama nini. Mwenyewe pia mi nime do siwezi kwambia nimekuwa ati so excellent, pia mi nimeharibu haribu. At the end of the day you have to burn money to learn money. Lazima utumie pesa vibaya ndio ujue matumizi mazuri ya pesa. So for any artist mwenye amejikuta maybe ameshuka ama nini, naweza mwambia, bro, yani jiokote, it's just life. Usikuwe na aibu ati because hela hamna tunajifungia mahali. No bro, just live your life and your gift is your gift. Usikose kuishi kwa sababu mambo imechange. Fame can make you crazy because unakuwa na pressure ya watu sana.
But maisha ni maisha, bro, na ni kujiokota. If things have gone bad, unajiokota, unaendelea, bro. It's just life.
Au sio?
It's just life.
Kuna mwamba fulani ambaye anajulikana kama Andrew Kibe na nimekuona moja kati ya live za kwake na huwa anapenda sana kuingilia wasanii wa Kenya. Je, ungependa kumwambia nini Kibe huyu?
Kibe, you lambistic piece of shit. Kibe is my bro. Kibe ni sensei kusema ukweli, ni mtu naongea naye sana almost every day. Kibe anapasua, lakini anapasua na facts. So mahali amecriticize mziki, mimi nafurahia. Unajua tuseme hata Diamond anaweza toa nyimbo mbovu, hata Kenrazy anaweza toa nyimbo mbovu, hata mimi naweza toa nyimbo mbovu. So I think it's okay mtu kusema sipendi hii song. It's okay. It's okay, bro. Yaani tusikuwe na kiburi ati ukitoa project mtu asiseme ni mbovu, bro. Kama haiko haiko. So I'm okay with Kibe criticizing people. Iko sawa. Eh.
Kuna mwamba fulani anajulikana kama Kasipul, sijui kama unamjua.
Kasipul of course namjua sana.
Anasema kwamba sasa hivi ni wave mpya kuweza kuangamiza Wasafi kabisa, kwamba mziki wa Kenya unataka kufunika Wasafi. Je, unahisi kwamba tunaweza?
Man. Wasafi. Yaani unajua hii Wasafi si lebo. Na najua kuna watu ukasirika sana, wewe bro unasifu hiki Diamond sana, unasifu Diamond, unasifu Diamond. Na Diamond na kuomba interview kwa YouTube ya kwangu, bro. I'll give you the best interview umewahi gonga in your life, bro. Nimechambua story yako ndani na nje. Naekea Africa na style mpya, bro, na new style and fashion. Look, Wasafi ndio imebeba East Africa juu. Yaani success ya mziki ya East Africa dunia mzima tutasema ni Wasafi. Sauti Sol na waheshimu, I love them. They are the biggest band yenye imetoka Kenya. Lakini Wasafi is Wasafi, bro. So Kasipul pia ni rafiki yangu wa kitambo, but bro, umepiga miss, bro. Hiyo sahau. Kwa dakika hii, bro, Wasafi wako juu. Kenyan music, na kama ni kubonga music tunaweza sema hivi, bro. Mziki wa Kiswahili Watanzania wanachonga fresh zaidi because mnaongea Kiswahili kila siku na hiyo kitu inapendwa na watu mazee. So hizo melody za mapenzi na nini na nini, even kina Harmonize and everybody Mbosso, hizo zinaingia dunia mzima virahisi kuliko mziki za Kenya. So wave ya Tanzania, wave ya Wasafi itaendelea kuwa kubwa according to me. Big up to Babu Tale, big up to Salam, big up to Diamond, big up to the whole team. But big up kwa wasanii wote wa Kenya wenye wanaekea nguvu. Much love to everybody, Khaligraph, everybody mwenye anaekea nguvu. But to me, I think it's okay. For now, Wasafi waendelee kutawala kiasi, but Kenyans bado tunachafua, bro.